Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Bado Ayo TV tuko Ubungo Maji ambapo fuso limefeli breki na kuvamia kwenye kituo ambacho zinapaki bajaji pamoja na bodaboda na kusababisha vifo vya watu wawili. Niko na mmoja ya watu ambao alikuwepo eneo hili wakati tukio hilo linatokea. Kaka, habari?
Salama.
Unaweza kutuelezea tukio wakati linatokea ilikuwaje?
Tukio lilipotokea sisi tumeona gari imefeli breki kule juu. Katika swala zima la mshangao mshangao, wengine wamebahatika kukimbia, wengine ndio hivyo wamebakia kubaki kwenye bajaji, ndio wamekutana na maafa humo ndani ya bajaji.
Sehemu uliokuwepo wewe ndio sehemu ambayo lori lilikuja kuangukia?
Hapana, unajua kila ajali naweza nikasema labda ikikukuta ni bahati mbaya au huenda labda Mungu mwenyewe ndo amepanga, kwa sababu kuna walioiona ile ajali wamekimbia na tumeshtuana, lakini wengine hawajaweza kufanyaje, hawajaweza kukimbia. Kwa hiyo sisi tuliokuwepo tumewahi kukimbia na kuwaambia wale wengine, ikabidi washindwe, ile gari ishafika kwa wazao, kwa sababu kidogo ilikuwa ina spidi ikitokea juu.
Mlikuwa mlijuaje kwamba hii gari imefeli breki ikiwa inatokea kule?
Gari inayofeli breki kwa hapa, kwa sababu si maeneo hapa tuna uzoefu kidogo, tunajua inavyokuja. Alafu vile vile leo kidogo kulikuwa kuna kijamjamu hapa, kwa hiyo pia imesababisha dereva asipandishe juu. Kungekuwa hamna jamu yoyote, ile gari asingeileta huku, ila kwa sababu kulikuwa kuna jamu, angeua watu wengi zaidi kwenye daladala au kwenye gari nyingine binafsi, ndio maana akaamua ilete huku.
Na hapa mlipokuwa labda nane mmepata kuna vifo?
Hapa kuna ndugu yetu mmoja anaitwa David, dereva bajaji, ndo amefariki humo ndani ya bajaji, na kuna jamaa mwingine naye amefariki, naye ni muuza magazeti. Yeye naye kashazoea, akija kama ni marafiki yani au wote pamoja, anaweza akakaa ndani ya bajaji akapiga hesabu zake alizozipata na kuweka mahesabu yake sawa. Kwa hiyo naye huyo pia ajali pia imemkutia humo kwenye bajaji ya David hiyo.
Kwa hiyo alikuwa ashamaliza shughuli yake.
Yani mara kwa mara mida hii anakuwa kashamaliza mzunguko wake wote, huwa anakuja tu kama kupiga story na kupiga hesabu zake kila siku. Yani hiyo ndo kawaida, kashazoea. Hata kama akikuta bajaji ya Devi haipo, hapa kuna bajaji kama 3 5 hivi, huwa anaweza akaingia tu bajaji yoyote kwa sababu tushamzoea na tunamjua. Na sisi ndo mojawapo wa kijiweni hapa Ubungo Maji, tushazoea miaka yote tunapaki hapa, ajali zinatokea, lakini mara nyingi sisi tunaiomba serikali vile vile itusaidie katika ili eneo hili hapa la kutoka huko Kibo huko kuja hivi mpaka kwa Millard Ayo mpaka kipande hiki cha Ubungo Maji kina mteremko mkali sana. Kama unavyoona Kibamba ndio kama hapa, kwa sababu Kibamba kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mteremko mpaka gari zinashindwa kujizuia mpaka zinaingia ndani ya bonde zinasababisha ajali. Kwa
Unaweza kunitajia majina ya ambao wamefariki?
waliopoteza maisha kuna huyo Devi na huyo muuza magazeti tunamjua tu kwa jina la muuza magazeti, na wengine ndo marafiki zetu madereva bodaboda wamepata ajali, wameumia umia, majeruhi ni wengi kuliko ni vifo.